Watu hawafanikiwi kwa sababu wanafanya vitu vingi.
People do not prosper because they do many things.
Watu wanafanikiwa kwa sababu wanafanya vitu sahihi.
They prosper because they do the right thing.
Watu hawafanikiwi kwa sababu wametumia muda mrefu.
People do not prosper because they've used a long time.
Watu wanafanikiwa wanapootea muda.
People are prosper when they target time.
Prosper when they time it. Always destiny never take time.
Siku zote hatima haichukui muda.
Destiny always involve what we call timing.
Hatima inachukua kitu ambacho kinaitwa the timing to get married, the timing to build.
Timing ya kuolewa. Kai. Timing ya kujenga. Unaweza ukashika hela nyingi. Nimeoka nakutana na mtu mmoja ameshika mabilioni ya pesa.
I once met someone that had many.
Alipofilisika alijikuta yuko kwenye chumba kimoja.
When he ran bankrupt, he found himself in one room.
Maana yake ni nini? Hakujua maisha sio muda.
That means he didn't know that life is not time.
It's all about timing.
Ni kuhusu timing too.
Wakati hela zinaingia kwenye mikono yako, ufanye nini wakati huo?
When money comes through your hands, what should you do at that time?
Wakati kila mtu anasema naomba nikuoe dada, nikuoe.
When everyone says, can I marry you?
Wewe unafikiri itakuwa hivyo mpaka unakufa?
Do you think it's going to be like that until you die?
That's a time you must make what we call a timing.
Huo ni muda ambao kuna kitu unatakiwa uotee.
Many unanswered prayer
Maombi mengi ambayo hayajibiwi
is a product of failing to time.
ni matokeo ya kushindwa kuotea.
Kumbuka, tunapokea kwa imani, tunatunza kwa imani tulivyopokea kwa imani.
Remember, we receive by faith. We preserve by faith the things that we received by faith.
Tunapokea kwa imani, tunatunza kwa imani tulivyopokea kwa imani.
We receive by faith. We preserve by faith the things that we received by faith.
Kumbuka, tukipoteza imani, tunapoteza tulivyopokea kwa imani.
Remember, when we lose faith, we lose the things that we received by faith.
Hivi vitu ukivipima kwenye maisha yako utaona ni halisi.
If you're going to measure these things in your life, you'll find that they are true.
Ukimwomba Mungu mume akakupa mume kwa imani,
When you ask God to give you a husband and he gives you a husband by faith, ukikosa imani, you're going to lose that husband.
you miss faith, umempoteza na huyo mume. Na hata Mungu anayekupa huyo mume hakupi malaika Gabrieli, maana hata malaika nao ni waasi. Sema amina.
Then God that gives you that husband does not give you.
Kwa hiyo Mungu asije akakupa mke alafu ukasema sidhani kama Mungu alinipa. From there you doubt, and that doubt, that's the end of you.
Kutoka hapo utakuwa na mashaka, na hayo mashaka ndio mwisho wako.
Moja ya alama ya kwamba you are about to miss it is a time unaanza kuwa na question.
One of the things that you are going to lose it is that you're going to have questions.
Hivi Mungu amenipa hii kazi kweli? Ingawa ulifunga, ukaomba, ukatoa na sadaka, ukaja na kanisani, tukakutabiria, tukasema tunaona kazi mbele yako, ukasema napokea.
Did God give me this job? But you fasted, you prayed, and you even gave your offering, and you came to church. We even prophesied and said, we see job. You said, I receive.
Umeingia kazini wiki ya kwanza, wiki inayofuata vita inaanza kazini.
You enter to work the first week. The second week, you have battles at work.
Unasema
And you say, oh, this is not my position.
hii sio nafasi yangu. Naona sio mahali sahihi hapa. Kwisha habari yako.
This is not the right place. That's the end of you.
Kama unamuomba Mungu kupokea, muombe Mungu pia imani ya kutunza ulichopokea, kwa sababu chochote ulichopokea kwa imani utakitunza kwa imani.
If you ask God to receive, also ask God, whatever you receive by faith, you preserve it by faith.
Hebu mwangalie jirani yako, mwambie ikiwa ulipokea kwa imani.
If you received by faith,
Mwangalie, mwambie ikiwa ulipokea kwa imani
if you received by faith, you're going to preserve it by faith.
utakitunza kwa imani. Ukipoteza imani, hakika yake umekipoteza.
When you lose faith, surely you're going to lose it.
Imani haifanyi vitu kuwa rahisi.
Faith does not make things to be easy.
Imani inafanya vitu kuwezekana.
Faith makes things happen.
Usimwambie tu Mungu nataka niwe pale Umoja wa Mataifa.
Don't tell God that I want to be at the United Nations.
Una stamina ya kusimama na kushinda resistance za Umoja wa Mataifa.
Do you have the stamina to stand the resistance at the United Nations?
Hautaanza kusema Mungu umeniacha tena.
Or you're going to say, God, you have forsaken me again.
Usimwambie tu Mungu niinue.
Don't tell God, just raise me.
Kila unapoinuka una provoke vita juu yako.
Whenever you are raised, you're going to provoke battles in your life.
Watu watakushambulia, shetani atakushambulia, lakini hakikisha upotezi imani, kwa sababu chochote ulichopokea kwa imani utakitunza kwa imani, na ukipoteza imani I assure you umekipoteza.
People are going to attack you. Satan will attack you. But make sure you don't lose faith. Because whatever you receive by faith, you're going to preserve it by faith. And when you lose faith, I assure you,
Hii ukikumbuka kwenye maisha yako utakuwa na adabu.
if you remember this in your life, you're going to have decency.
Sasa watu wamepoteza sasa vile walivyopokea kwa imani.
Now, people have lost now the things that they received by faith.
Hawahitaji tena imani ya kupokea.
They no longer need the faith to receive.
Nikimwambia binti hapa, pokea mume ambaye hajawahi olewa kabisa, anainua na mikono anasema hallelujah, I receive in the name of Jesus.
When I look at a lady here, receive a husband, a person that has never been married, they will even raise up their hands and say hallelujah. Ninapokea kwa jina la Yesu.
Lakini nikimwambia mama hapa ambaye ameolewa, ameshazaa na watoto wanne, ameachwa solemba,
But when I looked at a divorced woman with 4 children
nikamwambia Bwana anakurejeshea mume wako, hey!
and say, God is restoring your husband,
Ataniangalia alafu ataniambia hujajua ninavyomjua huyo kiumbe. I know.
she will look at me and say, you don't know how I understand that man.
Kwa nini? Hii ni kukuonyesha kuna tofauti kati ya imani ya kupokea na imani ya urejesho. Mama yule ameleta maiti kwa mtu wa Mungu.
That woman brought that dead child to the man of God.
Elisha mtu wa Mungu akamwambia kijakazi wake, chukua fimbo hii, kaweke maiti itainuka.
The man of God told his servant, take this staff and put to the dead person, it is going to rise.
Nadhani kuonyesha kitu cha ajabu sana, namna ambavyo imani ya urejesho sio kazi rahisi.
I want to show you
You have to struggle until you rise again.
how ni lazima uihangaikie kuinuka tena.
Akachukua ile fimbo, eti anaenda anasema, umeambiwaje sasa nikimwekea maiti atapona?
He took that staff and it said, if you put to that dead body, it is going to rise.
Akachukua.
He took it.
Hey. Si neno la nabii.
It is the word of the prophet.
Neno la nabii si la Mungu.
The word of the prophet is God's word.
Akachukua, akaenda kwenye maiti, akaiwekea.
He took it and went to that dead person and put it upon him.
Kwa mara ya kwanza Gehazi anashangaa neno la nabii wake alifanye kazi.
For the first time, Gehazi looked at the word of the prophet does not work.
Je, umeshazunguka wachungaji na wachungaji na huna majibu? Unahitaji imani ya urejesho.
How many you need the faith to restore.
Je, umeshabadilisha wachungaji na hamna matokeo? Unahitaji imani ya urejesho.
Have you changed many pastors? You need the faith to restore.
Kuna wakati sio habari ya kubadilisha mchungaji, ni kugeuza imani ulionayo.
There's a time it is not for you to change the pastors, but to change your faith.
Kuna watu hata mngekuwa kwenye mkutano wa Yesu maisha yenu yasingebadilika.
There are people, even if you were among the multitude of Jesus, your life would have not changed.
Mnanisikia? Punga mkono namna hii kama unanielewa kitu nasema.
Wave your hands if you understand.
Jamaa akaenda akaweka mkono, akaenda akaweka fimbo. Hii fimbo tena sio imekatwa.
This staff,
Fimbo ya nabii. Nabii ndio anatembea nayo. Unajua fimbo ya nabii ndio nabii mwenyewe.
the staff of the prophet. This is for the prophet. It is prophet himself.
Akaenda akamwekea ule maiti usoni.
He went and put upon the dead body, upon the face.
Maiti haikuamka.
That dead body did not rise.
Kasome Biblia yako vizuri.
Go and read your Bible well.
Akanyanyuka anarudisha fimbo yake pole pole.
He stood up and returned the staff.
Nabii anategemea matokeo yatatokea.
The prophet was expecting results to happen.
Gehazi anamwambia Bwana, mimi nimefanya kama ulivyoniambia.
And I said that I did whatever you told me to do.
Tena umeniambia nisiangalie nyuma, na kweli sikuangalia nyuma.
And you told me not to look back, and I did not.
Lakini kwa kweli mtoto hajaamka.
But truly, this child did not rise.
Hapo hapo mwanamke naye anasema hatukuachi mpaka tumeona muujiza.
That woman said, I'm not going to leave you until I see a miracle.
Elisha akaamua arudi mwenyewe mpaka kwenye nyumba yule mwanamke.
Elisha decided to go back alone to the house of that woman.
Sasa angalia, maandiko anasema akaomba, akalala mdomo kwa mdomo, macho kwa macho, pua kwa pua, ndipo mtoto akafufuka.
The Bible says he prayed. He spoke mouth to mouth, ear to ear.
Jana nilikupa assignment.
And that's how that child was risen. I gave you an assignment yesterday.
Je, mara ya kwanza Elisha alikuwa hajamsikia Mungu?
Did the first time Elisha did not hear God?
Yale maelekezo aliyompa kijana wake alikuwa sio ya Mungu?
The instruction that he gave his servant, was it not for the God?
Kwa nini matokeo hayakutokea?
Why were there no results?
Niliwaambia ukibadilisha kiwango cha imani,
I told you, when you change the dimension of faith,
you are provoking an unanswered prayer. Unaamsha maombi yasiyojibiwa, or you are provoking a delay in answers.
unaamsha, you are provoking unanswered prayers. Au unaamsha maombi ya kuchelewa.
Simple. Elisha alimpa yule mwanamke unabii kwa neno la mamlaka. He used what I will teach today, a commandative of faith.
Alitumia tu kitu ambacho kinaitwa imani ya kuamuru.
Alimwambia simple, mwakani majira kama haya utakuwa na uzao.
He said, next year, time like this.
That's what we call a commandative faith. Na ndio nitakayofundisha leo hapa.
Hiyo ndo tunaita imani ya kuamrisha. And that's what I will teach today.
Lakini mtoto alipoambiwa amekufa,
But when that child was told he's dead,
akabadilisha dimension.
he changed kiwango.
Delays ikatokea.
Kuchelewa kukatokea.
Kuna watu sio kwamba hamna imani,
There are people here, it's not that you don't have faith,
mmeshindwa kucheza na viwango vya imani.
but you have failed to play with the dimensions of faith.
Mahali pa kukemea,
A place where you're supposed to rebuke,
pa kutumia mamlaka,
where to use authority,
mahali pa kutumia imani ya kuamuru,
a place where you're supposed to use faith to command, you use the faith to receive.
wewe unatumia imani ya kupokea. Mbona utachelewa sana?
You're going to be delayed.
Unaamka asubuhi unasema kwa jina la Yesu
You wake up in the morning and say, in the name of Jesus, I must open my shop.
lazima nifungue duka langu. Unachukua na hatua kabisa, unatafuta na vibanda unapewa, unakaa, unashangaa wewe mwenyewe unasema, kumbe anawezekanaga kirahisi namna hii.
You even take a step. And you go to some shops and you're given. You find yourself and say, this is very easy.
Unajaza na bidhaa huko ndani. Alafu hapo hapo ndani ya duka unasema Bwana
And you put all the stuffs.
And later you say, Jesus,
naomba sasa uniletee wateja. You have changed the dimension of
umebadilisha kiwango cha imani.
faith. Ile ile imani iliyosema kwa jina la Yesu nafungua duka. Kwa nini usitumie imani hiyo kusema naamuru wateja popote walipo waje hapa?
Why don't you use the same faith to command the customers to come where you are?
Many people, they are provoking a delayed answers.
Watu wengi wanaamsha maombi ya kuchelewa.
They are provoking an unanswered prayer because they don't know how to deal with what we call dimension of faith.
Wanaamsha maombi ambayo hayajibiwi kwa sababu hawajui kitu ambacho kinaitwa viwango vya imani.
Hawajui namna ya kucheza na kitu unacho kiwango cha imani.
They don't know how to play with something called dimensions of faith.
Umepigwa pigwa huko na mizimu imekuzuia usioe wala usiolewe.
You've been attacked by the ancestors. They have stopped you from getting married.
Halafu siku moja unaamka ukiwa umechanganyikiwa. Unajua mtu mwenye imani saa zingine anaonekana kama kichaa.
You know, a person with faith, other time they look like a mad person.
Yaani kama hujafika hiyo level bado hujaanza maisha ya imani.
If you have not reached that level, you haven't started the life of faith.
Nimewahi kwenda kwenye yadi ya magari sina hata 100.
I once went to a yard of cars. I didn't even have 100.
Viatu vyenyewe vimeisha upande wa kushoto na wa kulia.
Even the shoes had been depleted on the right and left.
Alafu unaangalia magari unayotaka, mbele washa hii.
And I look at the cars that I wanted and say, switch this on.
Washa na hii hapa.
Switch this one on.
Unaweza ukaamka ukasema lazima niolewe sasa.
You must wake up one day and say, I must be married now.
Na ukatingisha hiyo mizimu mpaka ikapiga ikainama ikasema haya, nenda kwenye ndoa yako.
And shake those ancestors until they bow and say, go to your marriage.
Listen. Sasa ngoja uanze kukutana na mbili tatu.
Now wait, you see and meet 2-3 things.
Unabadilisha na mapambio, si ndio?
You even change the praise songs.
Ni nani anaweza kuumiza maumivu ya moyo? Moyo unauma. Hey. Ni nani unaimbaje? Ni nani anaweza kutuliza maumivu ya moyo? Hey. Moyo unauma. Yaani umeamua kubadilisha na mapambio.
You have decided to even change your praises.
Mizimu inasema tulikungoja.
The ancestors are saying, we waited for you.
I have to tell you, shetani hawezi kukata tamaa kukufuatilia.
Nataka nikwambie, Satan cannot give up to follow up on you.
Kama unabisha muulize Yesu, atakwambia.
If you deny, ask Jesus, he's going to tell you.
Tena Biblia inasema na shetani akamwacha kwa muda.
And the Bible says Satan left him only for a while.
Kuna watu shetani anakuacha baada ya miaka 15 atarudi tena.
There are people that Satan will leave you for 15 years and he's going to back.
And you are unconscious, you don't know.
Na wewe haujui.
Anaweza akakuacha miaka 3.
He can leave you for 3 years.
Unakaa kama kijukuu cha Yesu.
You look like a grandchild of Jesus.
Una shida mtoto wa watu.
You don't have any problem.
Unasuka kila aina ya design unazojua.
You play it every design that you know.
Sasa shetani atakushambulia, utakata hizo nywele zote, utanyona kwa kipande.
The time that Satan attacks you, you're going to remove all the hair.
Yaani kuna saa anakuacha
There are times he's going to leave you.
kijana wa watu, na wakati unasema hakuna Mungu kama huyu.
This part of man. And at that time you're saying, there's no God like you.
Hey. Nini kitakachonitenga na upendo wa Bwana?
What is going to separate me from the love of God?
Biblia inasema wajidhaniapo wamesimama, ndipo uharibifu wapata kwa ghafla.
The Bible says,
Shetani akamwacha Yesu kwa muda.
Satan left Jesus only for a while.
Naomba nikukumbushe, wakati una amani sana,
Let me remind you, when the time has peace, when you have money,
una hela sana, wakati ambao unaona kila kitu kwako kwenye ndoa yako na kila mahali kimekaa sawa sawa, naomba nikukumbushe, huo ndo wakati wa kuomba kuliko wakati mwingine.
the time where in your marriage and everywhere things are okay, let me remind you, that's the time to pray more than any other time.
Kama unabisha, ngoja utakuja kunihadisia.
If you deny, you'll come to tell me.
Shetani akamwacha kwa muda.
Satan left him only for a while.
Mwambie jirani yako, yamkini unapambana na shetani,
Peradventure you're fighting with Satan,
au yamkini shetani amesha kuacha kwa muda.
or peradventure Satan has left you for a while.
Cha msingi amka.
The most important thing for you is to rise.